Unajua Raila alikuwa sawa, lakini venye alikuwa anafanya hivi kwa
Kenado Media, home of entertainment. Ni matumaini yangu kwamba mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ubora wa afya. Langu jina ni Ken. Ungana na ripota wangu anayekwenda kwa jina Yo kwa makala ya mkondo mpya wa Atwoli.
Baada ya Atwoli kushabikia Raila Odinga kwa muda, hatimaye amebadili msimamo na kumuunga rais mteule William Ruto. Akiongea kwenye hafla moja kule Bungoma, Atwoli amewarai Wakenya kuzoea sauti yake Ruto. Hii hapa taarifa zaidi.
Nawambia nimeogopa Ruto. In Azimio we could have one campaign rally in a day, lakini Ruto anakuwa na mara tatu kwa siku. Sasa msizoee ile sauti ya baba, mzoee hiyo sauti ya Ruto, mzoee hiyo sauti ya Ruto. Raila ni simba na Ruto ni simba, lakini sasa Raila ni simba mzee. Muache kusema Allah, hiyo nilikuwa nasema ni kuwa kwa Raila. In this country are only two people. Mtu wa kwanza wa maana ni Ruto.
After that you come to Francis Atwoli. Wengine wote ni punda.
Unajua Raila alikuwa sawa, lakini venye alikuwa anafanya hivi kwa macho na Ruto naye anaingiza mkono huku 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 huku, namaanisha alikuwa ana invest, yaani anachukua pesa yake anatumia kwa fare ya kampeni, anachapa kampeni kila wakati, na sisi bado tuko na mkutano pale Bukhungu Stadium. Watu wasigoi, msikate miti, msikate miti. Huyu kijana hakuna kujinyonga, labda mimi nijinyonge.
Kwa taarifa zingine za ucheshi kama hizi, endelea kusubscribe kwenye Kenado Media ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tumekuwa wenu watangazaji nami Ken.
Pinches yo.
Kenado Media, home of entertainment.